Kupitia kwenye ukurasa kwake Kajala, kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story alishare ujumbe hapa. Ujumbe huu ni wa TikTok, lakini yeye alivyouongea ni kama kauongea yeye, akimaanisha ya kwamba usimle ambaye hujamhudumia. Sasa msikie kidogo hapo afu nikupe story zaidi.
Unajua nini? Usitamani kumla usiyemlisha.
Huo ndio ujumbe ambao ameweka Kajala kupitia kwenye Insta story yake, na alikuwa huko South Africa, lakini ukiangalia hapo yupo kwenye pipa bwana, yupo kwenye ndege akirejea, itakuwa Tanzania hii. Sasa ukiangalia vizuri kwa siku hii ya leo, kama tukumepita kwenye mitandao, stories zilikuwa ni nyingi sana. H Baba kaongea yake ya kwamba yeye na Kajala wamezungumza, na tayari ana information au ana taarifa zote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala, na sababu ni ipi ambayo imewafanya mpaka wawili hao wakaachana. Lakini alikuwa anaegemea sana upande wa Kajala na kusema kuwa yeye atakuwa yuko pamoja na Kajala, kwani anaamini Nyadundo ambaye ni Harmonize anavyomuita yeye hivyo. Sasa yeye anaamini kwamba Kajala ni mtu ambaye yuko freshi na hana tatizo, kwa hiyo upande wa Harmonize ndio umezingua. Lakini pia ukipita kwenye ukurasa wa Juma Lokole kuna video zimeshutiwa, haijafahamu nani ambaye alikuwa anachukua video hizi. Wamemshuti kwa mbali Kajala akiwa anatembea airport hivi. Mtazama video hizo, then unaweza ukaniachia comment yako. Sasa ukiachana na H Baba, ukiachana na story ambazo zinaendelea nyingine, tayari Kajala huenda anarejea nchini Tanzania. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole, wambea hawa wa Instagram, lakini huyu Juma Lokole pia ni mtangazaji wa Wasafi FM. Sasa Juma Lokole bwana ameshare video ikionyesha Kajala yuko airport na kuandika ujumbe kidogo hapa, lakini wacha nikusome kile ambacho amekiandika. Lakini video hizo unazitazama hapo zikimuonyesha Kajala kwa mbali akiwa anatembea airport. Sasa ujumbe ambao ameuandika hapa: familia yangu ipo njiani inarejea Bongo na tutapokewa na range yetu. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Kajala kweli ameyavamia, maanake kila mtu anasema la kwake yani. Sijui Kajala mwenyewe anajisikiaje kwa sababu kila mtu amekuwa akisema lake, mara range imechukuliwa, mara inabadilishwa namba, mara H Baba naye anazungumza. Lakini sasa kibaya zaidi H Baba huenda anadanganya kwa sababu yeye kasema amezungumza na Kajala kwenye gari. Bora tangesema kazungumza na Kajala kwenye simu. Kasema amezungumza na Kajala kwenye gari wakati Kajala ndo anaonekana yupo airport na Kajala kwa South Africa. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Cha msingi kana sisi hapa za kupata taarifa zote, ila subscribe usipite na sisi sasa kisasa zaidi.